Mbaya. Makambo eza mabe.
Makambo mambo
Eza mabe. Yote ni mbaya. Makambo nyoso eza mabe.
ni kwamba ulikuja uwanjani matokeo yako Petit.
Timu wote ule inapokuwa vile inakamata mchezo huwa inategemea ushindi. Ozomona?
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa hujakamata ushindi lazima ukamate uchungu, ndio kitu ambacho niko nao vye. Hapa nawaza kurudi da kilomita 1 ni kama kilomita 1000 naona.
Faisal Salum. Miguu tayari ni mizito.
Bara sana vye. Bara sana. Ila ndo football. Si watu wa football tunaumia kidogo alafu tunaendelea. Hii mechi pana sura mbili. Kwanza kwa sababu ya matokeo unaumia. Kwa sababu timu yako ifanya kitu gani? Unapoteza. Ila upande ya pili timu yako unapata matokeo kama hii inakuwa na faida. Kwa sababu mnajua problem iza wapi, matatizo iko wapi, alafu mnafanyia marekebisho. Kama ingetokea leo Simba tukakamata ushindi, pengine ingekuwa imeendelea kuweka kivuri ambao mwakani ingetusumbua zaidi. Kwa tumepoteza, tunajua problem za wapi, matatizo iko wapi, tunajua uongozi yetu itafanyia kazi na mwakani itakuwa kizuri vile. Tumefurahi mara nne. Hii msimu ya mwaka moja, mzee wangu haiwezi leta shida. Ni kweli tunaumia, lakini tunajua uongozi utapambana. Naona batu banaongea, oh, kocha kocha. Sio ni problem ya mwalimu. Hamuna problem ya mwalimu. Kama ni problem basi Simba tulikosea kwenye usajili. Tulisajili wachezaji kizuri ila sio washindani. Usomona hiyo ndio ilikuwa problem wa Simba. Mwalimu anaandaa mbinu lakini watu wa kudeliver hamuna. Sasa utafanya hivi, aingie mwalimu acheze. Hamuna. Hii sasa hii inatoa walimu wa uongozi wa na mwalimu, technical bench watoe ripoti wao kitu gani. Unaangalia kama leo unaangalia first 11 wa Simba unasema kwa sababu tu ni kitu gani? Ni dabi. Wachezaji wa Yanga ukiangalia kwa tunasema talent mchezaji huko na ukiangalia wa Simba talent wao iko juu, ila wachezaji wa Yanga wenzetu wanekomaa kwenye upambanaji na kutafuta matokeo, ndio kitu ilo tuangusha.
Ni Simba ambayo imetoka kupoteza mchezo, nadhani ndo Simba ambayo vile vile imefanya vizuri klabu bingwa, ikaenda shirikisho, ikaishia hatua ambayo kila mtu aliona alitoka matuta kuelekea kwenye hatua za ya robo finali. Unadhani labda kosa kubwa ambalo limepelekea leo Simba kupoteza ubingwa na kupoteza ushindi siku ya leo ni majeruhi ambayo yanaisumbua Simba ama tatizo ni viwango vya wachezaji?
Kwanza pia injury imekuwa pia ni problem. Injury lazima imusumbue mwalimu vie namna gani wa kupanga kikosi. Ni sawa na demo kubaliana naye aje geto alafu anakwambia amepata problem hawezi kuya. Lazima uumize kichwa. Ndio kitu ambacho imeweza kutokea leo. Mtu ukipanga leo kikosi wa Simba utasema Kapombe huku, Manura pale mbele analinda goli, utapanga kikosi wako, lakini ukiangalia wote karibia robo wote hamuna mchezaji. Hiyo ni kitu wa kwanza. Kitu ya pili muangalia juu ya kimataifa. Ndugu yangu, kile kimataifa ni kitu kingine. Kule unakutana wachezaji, unakutana na timu ambao wenyewe wanaiangalia Simba kama Simba. Simba sasa ni tishio, tuko nafasi ya 12 Afrika. Mtu lazima aiogope. Kwa Simba yenyewe inakucheza kitu gani? Inakucheza in international levels. Lakini ukirudi ndani wachezaji wamezoeana, wanajuana, anajua kabisa fulani mbovu nikicheza naye upande gani, fulani nikicheza naye upande gani. Ukiangalia leo Yanga mashambulizi yao wote ilikuwa ni upande wa mashambulizi wa Yanga yote ilikuwa ni juu ya Juma Shaban. Itatoka mpira pale wacheza katikati pembeni, lakini midfielder yote kabla hajapiga mbele lazima anyanyue. Nilikuwa pale Faisal anapiga goli, nimwambia mtu anaitupa kwa Juma, na Juma alikuwa amefungua, ila kwa sababu anao akili pale akanyosha ikawa goli, ila mashambulio yote ilikuwa kule. Kwa sababu gani? Tuko ndani, watu wanajuana. Kwa hata wakienda kucheza na Simba, ina maana leo hii Simba na Yanga wakirudiana, Simba watajua kwamba nguvu ya Yanga iko pembeni kwa Juma Shaban, tukabie kule. Sasa kule kimataifa hawajui, mtu anaiangalia timu wote kwa ujumla wake, ndio vile anakutana na hiyo kitu. Lakini Ndio football tunapoa, tunajua Simba mwakani tutafanya kizuri, usajili utakuwa kizuri sana, mambo yote itakuwa vizuri. Ndugu yangu, weka moto ya Simba. Ndo timu yetu, tutafanya kitu gani? Ndo timu yetu. Kama kosa kupenda ni dhambi, koshe kwa moha nitakala kitako, ni muombe radhi.
MC Petit.
Huyu ndio mshabiki huyu.
Ukisema unaenda, basi nenda na moyo yangu.
Havunjiki moyo.
Kweli penzi kirema, niachie magongo yangu. Sawa cherewa kurudi nyumba, bado nitavumilia. Nimefungwa goli Mwanza, bado nitavumilia. Nakupenda Simba.
Kubali Yanga umefungwa.
Merci.
Bwana Petit, okay, hii hapa ni dabi ya tatu. Inonga dhidi ya Fiston Kalala Mayele, lakini vita hii yote Inonga ameibuka kuwa mshindi. Amemzuia Fiston Kalala Mayele kutetema. Ni kweli kwamba Inonga ni bora zaidi kuliko Fiston Kalala Mayele?
Vie fuatilia hata ligi wa Kongo jinsi ilikuwa. Henock Inonga Baka akiwa DC Motema Pembe. Fiston Kalala Mayele akiwa wapi? Vita. Hajawahi cheza mbele yake.
Kwa anamjua nje ndani.
Vie wachezaji ya Yanga kila siku saa 3 usiku Avic Town wanakaa na mwalimu wa Yanga anakuwa na mafunzo jinsi ya kukaba football kama Inonga. Kila siku pale zinawekwa video wa Inonga saa 3 usiku kambini wa Yanga. How to be the best defender, how to defense. Unataka umwangalie nani?
Wewe hatuji bana, tumefungwa.
Inonga. Hata vile timu wa Simba vile ukiangalia ikawa imedrop bado alikuwa iko juu. Mipira wote pale vile alikuwa anachukuana naye. Wote.
Yale mwenyewe.
Makambo alimwambia kocha, kocha mimi ndo namweza Inonga. Naomba unipange. Kocha naye alikuwa ikabidi amue kitu gani uliona?
Ameshindwa kupita.
Na pale kiwango yake bado iko chini Inonga.
Inonga kiwango kiko chini.
Pale iko chini tunaongea. Subiri msimu ambao inakuya.
Pale pale tumepigwa.
Wayanga wachezaji kila siku saa 3 usiku wanakala pale, wakishakula inawekwa video za Inonga, wanaangalia jinsi gani wakuwa beki mzuri ni kumwangalia Inonga. Kocha wa Yanga Nasreddine mwenyewe anaangalia. Wale wachezaji wanifukuza kwa sababu gani? Wenzao wako darasani wenyewe wakaenda kunywa pombe.
Wale Waislamu bana.
Ekpe ya kwitikwiti, timu ya ulevi ulevi.
Bana wale.
Epe
Ekpe ya kwitikwiti, timu ya ulevi ulevi.
maana yake ni timu kipi kinakupa ushahidi kwamba wao ni walevi Petit?
Vie ndio waliongea, walitoroka, walienda wapi?
Walienda kula bata.
Si watu walikutana nao Villa Park walikutana nao wapi kule?
Walienda kula bata bana.
Bakome la Masanga. Kocha sasa wenzenu wako darasani wanajifunza jinsi wa kuwa mzuri kama Inonga, nyie mnaenda kulewa.
Wakaja
Wakaweka pembeni.
wakawatoa
Saido na Mbundo walikuwa wameenda kupiga ulabu.
Hiyo ndio kitu ilikuwa. Tena mbaya zaidi muda wa darasa kumsoma Inonga, yeye mnakimbia.
Alafu mbaya zaidi
Wanasema kwa sasa hivi Tanzania mabeki bora wanapatikana Simba na Yanga. Simba wanaye Inonga, lakini ukija kwa Yanga kuna Yannick Bangala. Ukipewa nafasi ya kuwatofautisha watu ama kuwazungumzia, tuzungumzie mmoja baada ya mwingine, tukianza na Yannick Bangala. Ni mchezaji ambaye unamtizama katika engo ipi?
Ni mchezaji kizuri sana.
Ni kwa sababu anatokea taifa analotoka?
Ila tu umri.
Sasa
Umri. Ukimkadiria Yannick Bangala ni kama miaka mingapi?
Vie nanga anajifungua peti.
We.
Yule anajifungua mimi. Hivi tuna
Umri wake ni kwamba ana mtoto kama wewe.
anajifungua mimi. Hivi tunaongea.
Yannick Bangala
Ndio nakwambia vie kocha ya Yanga Nasreddine Nabi aliongea kitu moja, aliulizwa. Aliwaambia viongozi wa timu yake na mutaka Inonga kuye Yanga msimu ijao.
kwa Bangala sapo. Anaenda nyumbani.
anamtaka Inonga.
Viongozi wa Yanga wakamwambia hatuna hela ya kumchukua.
Sasa tumepigwa jamani.
Hatuna hela ya kumchukua.
Tumepigwa.
Kwamba kama shingapi?
Thamani wake iko juu. Akawaambia hivi, niko radhi muuze wachezaji zote muniletee Inonga.
Nasreddine Nabi.
Muniletee Inonga. Hamuna kama yeye vie. Hamuna kama yeye. Hivi tunaongea mechi imeisha, kwa hasira anaona ametelemka kiwango, anakimbia padi Tabora.
Inonga kwa miguu.
Anakimbia ndo mazoezi.
Asira.
Alikuwa mwanariadha yule.
Anaona kiwango yake imetelemuka.
Kwa haraka haraka Inonga ni kama ana miaka mingapi hivi?
Mchezaji mdogo sana vie.
Bado mdogo.
Mdogo sana.
Inonga na Banda nani mkubwa?
Inonga anao miaka 2021 moja.
Yule.
Ndio tuna mnakatala nini?
Asante, asante, asante.
Mnakatala juu ya nini?
Tunakubali, tunakubali, tunakubali.
2021.
Inonga.
Banda huyo unaongelea ndo ametoka kubale.
13, 14. Mchezo vie banda anasoma. Sasa ndio kitu tunaongea. Simba tunao wachezaji kizuri ila bado wadogo.
Ongelea Onyango, ongelea Onyango. Ana miaka mingapi Onyango?
Na tukizungumzia basi kifotibori Petit, hebu lizungumzie basi goli ambalo amelifunga Feisal Salum Feitoto kiufundi.
Goli ya majini.
Goli?
Goli ya majini vie.
Unaweza kuambia na mkopo lile.
Tafuta kote duniani vie.
Alipo.
Mtu anapewa pasi, anatembea, ananyanyua macho, golikipa anamwangalia, anapiga na bado inaingia goli.
Bonge la goli.
Aliona mkuki.
Bonge la goli.
Hey!
Kwa
Ila yote ya yote goli kizuri, ongeleni Yanga, mnacheza football kizuri, maana timu nzuri, penye ukweli tuongee ukweli.
Kuki. Asante, asante. Asante. Kabisa kabisa.
Fei Toto mchezaji ambaye kati ya wachezaji Tanzania wako kizuri pamoja na yeye.
Inonga anatembea baba.
Na pale ndio unaona pengo ya Mkude.
Mashabiki wa Simba
Ametoka da kwa mguu.
Mkude angekuwepo leo
Ukita uona vita kizuri ya midfield kati ya Simba na Yanga, basi akwe Mkude pamoja na Fei. Amona kitu anacheza.
kwamba Fei hawezi kufanya chochote.
Vie anatembea, anakaa mpira, anasogea, anasema, ananyanyua, ana shoot.
Bao bao. Pale Simba hamna. Pale Simba hamna.
Ngumu.
Simba hamna.
Na pale imetokea basi. Ila Simba katika maboresho watafanya ni pamoja na mwalimu wa viungo.
Baba sio tuoje bana.
Mwalimu wa viungo.
Yes. Wachezaji wa Simba angalia kidogo tu wanaumia kidogo, injali mengi.
Pigwa hawa hamna.
Kila mechi lazima tukamate injali. Wakati tulishazoea sisi msimu uliopita kila mechi tunakamata clean sheet. Sasa kila mechi tunakamata injury vile.